Hii si pete, na inaonekana ni pete ya gharama. Nani atakuwa ameiweka hapa? Au kuna mtu amedondosha bahati mbaya? Basi ngoja nichukue.
Shoga yangu, mbona unachana kwa nguvu sana? Yaani mpaka nasikia maumivu. Nichane taratibu taratibu basi.
Shoga yangu, nywele zako zimeotea, vumilia. Sasa bila kuchana nywele unasukaje? Lazima uchane zilainike. Alafu shoga yangu, samahani, nimepata dharura. Maana meseji imeingia kwenye simu yangu hapa. Kuna dharura mara moja, nitarudi kukusuka baadaye.
Sawa, utaenda. Lakini sasa utachukua muda gani kurudi? Au mimi niendelee na mambo yangu mengine ya kufanya?
Wewe usio na wasiwasi, mimi nitaenda, nitarudi. Ila kwa sasa hivi fanya tu kazi zako. Nikirudi nakuja kukusuka, wala usijali.
Shikamoo mama. Shikamoo.
Shikamo. Umesikia mimi na shida na salamu yako hiyo? Au ulisikia na njaa sana na salamu? Eh? Alafu mbona umechelewa sana kurudi? Wenzako wamerudi toka muda. Wewe ndio sasa hivi unarudi. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Mama, si tulibaki darasani. Mwalimu alituambia tubaki ili atugawie matokeo. Nimekuwa mtu wa pili.
Kwa hiyo mimi nikusaidiaje? Eh? Kuhusiana na matokeo yako, eti mama nimekuwa mtu wa pili. Nikusaidiaje? Nikupe kula au nifanyaje? Eh? Au inanihusu nini? Wewe mtoto unaona tayari umeshaanza dharau. Hivi? Kwa hiyo kama mlikuwa mnapewa matokeo mitihani, mimi inanihusu nini? Hivi wewe mtoto niongeaje ili wewe unaelewa kwamba hichi kitu unachokifanya mama hataki? Eh? Kwanza sogea. Ninapoongea na wewe nataka wewe unanijibu. Oh, kumbe pesa zangu zilikuwa zinapotea. Wewe ndio ulikuwa unaiba, afu ukaenda kununulia kitu cha kipumbavu kama hiki. Au ndio tayari umeshaanza umalaya wako tayari? Kama marehemu mama yako alivyokuwa malaya kama mbwa. Eh? Ah, sasa nakwambiaje? Naomba uende nyumbani. Toka hapa. Afu subiri kwanza. Naomba ufute hayo machozi. Uende ukiwa mkavu. Nataka uende nyumbani, ukasafishe ndani, ukaoshe vyombo na umalizie na kufua pale ndani. Sijui unaelewa?
Na nikirudi nataka uniambie hii pete umetolea wapi? Unipe majibu yaliyokamilika. Kwenda.
Vipi? Umefanikiwa?
Kazi ndogo sana kwangu. Kazi kama hii siwezi kuishindwa. Mzigo huu hapa. Shika.
Safi sana. Sasa mpaka muda huu yupo kwenye himaya yetu. Atafanya kile tunachokitaka, na akienda kinyume na sisi tutamuua.
Mkulungwa. Lakini kwa sasa hivi naona kama kabeba mimba tena. Sasa vipi kuhusu hii mimba yake aliyobeba? Tunaitoa au tunamwachia azae mtoto wake?
Kuhusu mimba, utaratibu ni ule ule, lazima itoke. Sasa tutakutana usiku, nikupe maelekezo cha kufanya. Unaweza ukaenda nyumbani.
Kabla hajaondoka. Shemeji, kabla hatujafika mbali, nipatie nywele za mke wangu. Nipe nywele za mke wangu. Naomba nikabidhi nywele za mke wangu. Hivi shemeji, ni kosa gani ambalo mimi nimekufanyia? Kila siku mke wangu anashika ujauzito unatoka. Kumbe chanzo ni wewe. Wewe ndio unayesababisha yote yanayotokea. Kama nakumbuka vizuri shemeji, kifo cha kakaangu kilikuwa na mauzauza mengi sana. Ndugu zangu wote wa ukoo walikukataa wewe uondoke kwa sababu walisema wewe ndio unayehusika. Lakini mimi nilikukingia kifua.
Hebu usinipigie makelele. Ngonjera gani zisizokuwa na mwanzo wala mwisho? Puuze.
Yaani mjinga akumbuke alikotoka. Wamemfukuza nikamkingia kifua. Urithi wote wa kakaangu nilikabidhiwa mimi. Lakini nimemwacha anaishi kwenye ile nyumba. Hivi ningekuwa na roho mbaya, si ningekuwa nimeshachukua ile nyumba mimi ndo nakaa nayo. Halafu leo hii hataki mimi nipate mtoto, hataki nipate familia. Kwani nimemkosea nini huyu? Ngoja.
Ipate si ndio niliokota kule. Halafu mama si ndio alinipola. Imefikaje fikaje au kaileta? Itakuwa si wenyewe.
Ni yenyewe cha usiku. Cha usiku rafiki yangu. Naomba usiogope. Kuanzia leo mimi nitakuwa rafiki yako. Naomba nisikilize. Nichukue, kisha unihifadhi. Alafu nitakuwa nakusaidia tatizo lolote lile.
Ukiwa na
Lakini mimi naogopa.
Wala usiogope. Nichukue na usimwambie, iwe siri. Haya, nichukue.
Cheupe. We Cheupe.
Njoo hapa mara moja. Hivyo Cheupe, mara ngapi nikwambie kwamba mama wawili sio rafiki mwema kwako? Kila nikizungumza unaniona ninagubu, napiga kelele, mimi msumbufu. Unajua kitu gani ambacho amefanya? Kama hujui, tatizo lako la mimba kushika na kutoka, yeye ndo anayesababisha kwa 100%. Na hapa tunapozungumza, ametoka hapa na nywele zako, amezipeleka huko. Baada ya kufika huko, wamepanga sasa hivi kukuua. Yaani wameona kukutesa wewe, kushika mimba zinatoka haitoshi. Sasa wanaamua kukuua. Kwani wewe mwanamke kila nikizungumza unisikilizi? Unataka mimi nizungumzie wapi?
Wewe mwanaume, basi. Tena basi inatosha. Kila siku ni drama tu. Kwa nini? Kila nayekuwa na rafiki, wewe humtaki. Kila rafiki nayekuwa naye, wewe kwako ni mbaya. Nani mzuri kwako wewe? Huyu rafiki yangu ni mzuri. Ametoka huko amekuja kunisuka hapa. Sasa hizi unaweza kusema amechukua nywele zangu. Wewe umemuona? Wewe umemuona? Sitaki tena kumzungumzia rafiki yangu vibaya. Tena wewe mwanzo na mwisho. Sitaki.
Shika. Wewe unabisha. Hizo ni nywele zako. Kajifanya hapa na kusuka. Mimi nimemshuhudia kwa macho yangu anatoa nywele kwenye kichwa chako. Isitoshe, nimemfuata mpaka alipokuwa ameenda. Kaenda kwa cha wenzake amewapelekea hizi nywele. Na wamepanga wanataka kukuua. Mimi nikizungumza na mimpuuzi, unaniona mimi nina gubu. Sitaki kuwa na marafiki. Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona karibu tena na huyu mwanamke.
Pete, mimi na njaa. Mama mdogo kanyima chakula. Pia naomba chakula. Wow. Sasa hapa nakula, mama mdogo akija na nyamaza kimya.